Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you guys for always tuning in to my YouTube channel, for always coming back to watch, for always coming back to listen to me. And thank you so much for even those who are commenting positively and those who are telling me don't do this but do that. I really appreciate you guys. Wherever you are watching me from, feel so much loved. Nawapenda sana tena zaidi. Na tusonge pamoja guys, but kindly subscribe to my YouTube channel. Tell a friend to tell a friend. We subscribe all together so that we may grow together guys. Sijui ni nini inakuzuilia usisubscribe. Sijui ni nini inakuzuilia wakati umekuja kuwatch we unapita tu. Kindly subscribe, that is the only thing that you can support me with. Na kupenda sana popote ulipo unaponisikiza, know that you are loved. And so guys, mambo inaendelea kuchemka, the pot is still boiling and now I think that maji imechemka ya kuweza kupiga yule ambaye anatuchokoza nayo, sababu si kuzuri, si kwema. But on the other side tunaona Mungu wetu anaendelea kutenda, Mungu wetu anaendelea kutimiza aliyotuahidi. Mungu wetu ambavyo aliambia Senior Dave that when you do this I will be with you. Bado tunaona Mungu haja change na Mungu wetu huwa hageuki. Mungu wetu si kinyonga, watu wangu. And so guys, nikiangalia naona pale, let me first start by saying thank you and God bless the team, sababu naona wanafuata ile njia ambayo inafaa. In every step they go, wanaomba kila mahali, huko kwa hizo vichaka, huko kwa hizo territory wanazikanyanga na maombi. Before wafike kwenye wanaenda, tunaona wanaenda wakipiga magoti kila mahali bila kujali ni wapi walipo. Tuliona hata wakati waliweza kufika pale ambapo tulikuwa tunaona Bravo akichapia Stano, tuliona walifika pale na wakaweza kuomba. Na mwenye akumbuki ni wapi nasema, naongelelea kuhusu pale ambapo walienda wakapatana na mzee mmoja mwenye alikuwa analia akisema that amewekelewa, yeye afanyangi kazi na hawa wachawi. I think now mnaweza kumbuka, ilikuwa towards the house of Bravo, kama mnaweza kumbuka, na kama kwa akili yako inaweza ikakuonyesha mahali ile nyumba ya Bravo iko. And so guys, tunaona kamzee wenye kameombewa, wenye kametii, wenye kamelala pale, na hiyo ndio furaha yangu nikijua that Mungu anategua nyungu za wachawi, na nikiangalia it like this is the season ya wachawi kukipitia, ya wachawi nyungu zao kuteguliwa. Sababu guys, nikiangalia pande ya Senior Dave wametegua nyungu ya haka kamzee, tunaona venye kameombewa, tunaona venye kamelala pale hoi, sababu kamepatana na moto, kamepatana na Mungu. Kalikuwa kamezoea, mzee alikuwa amezoea, yeye ndiye anategea watu nyungu, yeye ni yule walete hiyo ngani hapa. Guys, nikikumbuka hiyo siku na nikiona chenye kinaendelea leo, najipea nguvu nikijua ni kweli kuna Mungu. Mwenye anaweza kumbuka venye Charles alifanywa after alienda kushoot yule babu, alikuwa na shoot hewa mpaka tukaanza kuulizana, je, anaweza geuka akashuti wenzake ama yeye mwenyewe akajimaliza na ile ngani? Dakika ya mwisho ile ngani aliambiwa aweke kwa ile pot yenye ilikuwa pale, ilikuwa na maji ama ilikuwa na nini, sijui ni nini kilikuwa kinawekwa ndani. Leo hii Mungu amepanga sasa, anategua hizo nyungu. Leo hii ni Babu Abdalla amelala pale chini, Na watu wa Mungu wakiwa juu yake, wakuwa wamesimama. So guys, nikiangalia naona this is a free learning lesson. This is a very free learning lesson. Hapa hakuna zile stori za nasikianga kuna wachawi, nasikianga Mungu huwa anafanya, nasikianga that uchawi na Mungu haziwezi pelekana. This is a free learning lesson yenye kila mtu anafaa ajifunze, yenye kila mtu anafaa asome, ajue kuwa ni kweli ati hata niende kwa uchawi sitawahi faidika, sitawahi saidika.
Ni kuisha nitaisha. Mchawi ni mtu ana kitu. Mchawi ni shetani. Kazi yake ni kukuja kuharibu, kuangamiza na kuua. Angalia pande ya Je. Hmm? Je amekaa na Kibe pale, anafikiria Kibe ni ugonjwa ako nayo. Kumbe ni mayai mbichi aliingia ndani ya Kibe. Wanampeleka hospitali wakifikiria that venye amekatwa kuwa ni kidney alikuwa anatolewa. Kumbe ni mayai bichi aliingililia pale. Lakini siku ya leo tukaamini kuwa kuna Mungu, sababu Mungu ameweza kuongelesha Je, akaweza kuamsha huyo Kibe in form of mayai bichi pale, na akaweza kumuongelesha na kumwelekeza venye ataweza kufanya. Je, wewe uko hapo bado hujaamini kuna Mungu? Je, wewe uko hapo bado hujaamini that uchawi ni bure? Hmm? Uko hapo unaweza kuwa ati unaweza tegewa mtego pale na mchawi na useme sitafuka. Acha neno la Mungu likuwe throughout liko kinywani mwako. Acha throughout ukuwe unatamka ukimuita Mungu, lakini si kufikiria mambo na uchawi, si kufikiria venye unaweza enda kuroga wengine. Sababu jiulize, the moment yule mtu ataombewa arudi sawa, wewe mwenye kumtegea ile mtego utafanya nini? Hmm? Mchawi hana nguvu, mchawi hana nguvu. I think tumesoma na tumejua maombi is everything. Kila mtu akae akijua that maombi ni kila kitu, na maombi ndio itakuja kukutoa katika hilo shimo ambalo labda kwenu, labda mliendewa na mtu, labda mlifanyiwa kitu mkaambiwa hamtawahi faidika, labda mchawi fulani aliwaroga, labda picha zenu zilichukuliwa zikapelekwa kwa uchawi, na mnaulizana pale tutafanya nini? Labda nyinyi kwenu hiyo umaskini mnaona si ati ni umaskini ya kiukweli, labda mmesoma lakini hata hakuna mmoja wenu ameajiriwa. Ebu ombeni, omba, sababu prayer is the key. Watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.